Kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ni ngumu sana kuona wasanii wakubwa hapa nyumbani wakiwaamini directors wa hapa. Kwa asilimia kubwa wasanii walikuwa wakienda nchi kama South Africa, Nigeria na sehemu nyingine kufanya video zao, lakini kwa sasa imekuwa tofauti. Tunaona wasanii wakubwa na wasanii wengine wakiwaamini waongozaji wa video wa hapa nyumbani. Ni wazi kabisa kwamba sasa hivi mambo yamekuwa ni mazuri na tunaona kazi ambazo pengine wanafanya waongozaji hawa ni za viwango kwelikweli. Hakuna haja ya msanii kwenda labda South Africa, Nigeria na sehemu nyingine kufanya video yake. Sasa miongoni mwa watu ambao kwa sasa wanafurahi, wanashukuru kuona wasanii wamewaamini directors wa nyumbani ni director Hanscana, na ameshare hii kupitia Insta story yake na kuandika, moja ya kitu kilitunyanyasa sana kwenye muziki wetu ni music videos. Wasanii walikuwa wanakimbilia South Africa kila siku, but now nchi ina directors wenye uwezo wa kufanya makubwa. Shout out to director KENNY na director IVAN. Sio rahisi kuwa kwenye hii listi. Najivunia uwepo wenu, mnajua love nilionayo kwenu. Let's push this game. Alafu chini hapa ameweka picha ya KENNY, ya kwake na IVAN. Kwa hiyo unaona hapa Hanscana amezungumza jinsi ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kwa zamani wasanii wana kuamini waongozaji wa video hapa nyumbani. Kwa asilimia kubwa walikuwa wanakimbilia nchi kama South Africa kufanya kazi zao, lakini kwa sasa tunaona wanawaamini waongozaji video wa hapa nyumbani. Na hapa Hanscana anampongeza IVAN, lakini pia anampongeza KENNY kwa mapinduzi ambayo wanayafanya. Unafahamu kwa sasa IVAN ameandaa video ya Mondi Yatapita, na tunaona asilimia kubwa ya watu wakimpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Ni kazi ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba ukuaji wa uandaaji wa video Bongo umekuwa ni mkubwa sana. Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Hanscana amekiandika hapa, lakini pia kubwa kabisa, salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.